Government na serikali iko imara.
Naye mbunge wa Lurambi Titus Khamala ameisuta tume ya huduma kwa walimu nchini TSC akidai kwamba tume hiyo inaendeleza ubaguzi kwenye shughuli nzima ya kuwapandisha vyeo walimu, akisema atawasilisha suala hilo kwenye kamati ya elimu katika bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba kuna kuwapo na usawa katika mchakato mzima wa kuajiri walimu. Akizungumza kwenye hafla mazishi katika kijiji cha Enjinja kwenye kaunti ya Kakamega, Khamala anasema ni aibu kuona baadhi ya walimu ambao wamehudumu kwa zaidi ya miongo miwili wakinyimwa nafasi hizo na badala yake kupokezwa wenzao ambao walitoka vyuoni chini ya miaka 5 iliyopita. Wiki mbili zilizopita, chama cha walimu KUPPET kiliibua tetesi za ubaguzi kwenye tume ya TSC katika shughuli hiyo ya kuwapandisha vyeo zaidi walimu 25,000.
Why did the Teachers Service Commission in the first place print a list of teachers omitting their names and only printing their TSC numbers? There was some hidden agenda, and therefore, this is an issue I will bring to the Committee of Education, and teachers should have faith in me because I am very passionate when it comes to matters teachers. There is no reason why somebody capable, somebody who has been in service for many, many years, approaching 55, the same person is struggling to be promoted. When people with the recent Teacher Service Commission numbers are bypassing those who have been in the service for a long time just because they are correctly known. And I am unhappy because all the names I pushed for, all of them came blank. They did not get the promotions. It is unfair, and these are a letdown to the government. How can we be excited about the government? How can we promote government? And how can we be agents of good governance when there is still skewed promotions?